Tuna matarajio makubwa, nishike mwenyewe. Tuna matarajio makubwa na umekuwa ni utamaduni hii kama mnavyoona tunafanya. Tumekuja hapa katika hospitali ya Turiani kutoa tulichokuwa nacho, lakini baada ya hapa tunaelekea uwanjani. Kama unavyojua tunahitaji kupata pointi tatu muhimu tuweze kutangazwa kuwa mabingwa wa 30 wa nchi hii. Kwa hiyo mchezo ulioko mbele yetu ni mkubwa mno na ni muhimu mno kuliko michezo mingine pengine yoyote ambayo tumewahi kufanya au kucheza. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tupate pointi tatu, tuendelee kuwapa furaha wananchi, na tupo hapa kwa ajili ya wananchi.
Sawa, kwa upande wa uongozi, kitu ambacho pia mmewahamasisha sana wachezaji, lakini pia benchi la ufundi kuelekea mchezo huu, kama ambavyo umetoka kukiri kwamba mkishinda mchezo huu mtatawazwa rasmi kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2023 2024.
Kawaida ligi ikiisha huwa kinafuata kitu kinaitwa pre-season. Pre-season manake ni maandalizi ya msimu mwingine. Wakati msimu huu haujaanza, tulijiandaa kwa ajili ya msimu huu. Kwa haya tunayoyapata sasa hivi ni matunda ya maandalizi ya msimu huu ambao sasa hivi tunaenda kucheza mechi ya mwisho, tukishinda tunakuwa mabingwa. Kwa wachezaji wako katika hali nzuri, viongozi, I mean technical bench wako katika hali nzuri, viongozi sisi pia tuko katika hali nzuri, wananchi wote tumekuwa na support kubwa, wametusupport kwa kiasi kikubwa, tunaendelea vizuri na haya yote yaliandaliwa kabla ya ligi kuanza. Kwa hiyo sisi tunaenda kutamatisha yale ambayo tuliandaa kabla ya ligi. Yes.
Sawa, labda neno lako kwa mashabiki wa Yanga ambao wamekuwa na imani kubwa na timu yao na kutokana na mwenendo mzuri ambao unakwenda nayo.
Wananchi, mimi nashukuru sana kwa support ambayo mmekuwa mkitupa. Mmekuwa waungwana sana, mmetuunga mkono, lakini deni letu kubwa kwenu ni kwamba tutaendelea kuwapa furaha kadri inavyowezekana. Leo ni mechi nyingine kama kawaida, kama mwendelezo wa mechi zingine, kama na ligi ilivyo, tutapata pointi tatu inshallah Mungu akitujalia, lakini safari haikomei hapa. Bado tuna vingi vingi sana vya kufanya, kwa hiyo tuendelee kusapotiana, tuendelee kutuunga mkono na sisi tutahakikisha kila linalowezekana ili tuweze kuwapa furaha ambao mnastahili kupata.
Unatamani mtangaze ubingwa mapema leo kwa Mtibwa?
Ndiyo furaha yangu mimi kama mkuu wa msafara, natamani kwenye ardhi ya Morogoro ndio tutangazwe kuwa mabingwa wa 30 wa Tanzania.
Kwa Mtibwa hamuonee huruma.
This is football na tumekuja kushinda, sio kushiriki, tumekuja kushinda. Kwa hiyo tutaenda uwanjani, wachezaji wetu wako sawa sawa na tutapata matokeo inshallah Mungu akijalia.
Kila la heri kwenu.
Asante na kushukuru sana.
Muniri Saidi umemsikia hapo, mjumbe wa kamati ya utendaji Yanga Sports Club, lakini mkuu wa msafara kuelekea hapa katika tukio la kurudisha kwa jamii katika hospitali ya Turiani, ambapo imekuwa ni utaratibu wa kawaida kwa wananchi Yanga Sports Club wanapokuwa wanakwenda kucheza mechi za ugenini wanarudisha kwa jamii, na kama ambavyo timu yao inaitwa timu ya wananchi, na ndicho ambacho wanakifanya. Mimi ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo, na leo tunazungumza michezo kutokea Turiani Manungu, ambapo utapigwa mtanange wa ligi kuu ya NBC unaokutanisha Mtibwa Sugar na wananchi Yanga Sports Club. Kaa nasi uweze kuhakikisha haupitwi na chochote ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo.